Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuitikia wito huu na ushirikiano ambao mmeendelea kuutoa katika kukuza na kuendeleza sekta ya utalii na uhifadhi nchini. Ndugu wanahabari, tunawashukuruni sana. Ni dhahiri kuwa vyombo vya habari mmekuwa mabalozi wetu wazuri kabisa katika kuhabarisha umma wa Watanzania, ikiwemo kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi yetu, hususan katika masoko yetu ya utalii ya kimkakati. Ndugu wanahabari, Wizara ya Maliasili na Utalii inapenda kuujulisha umma kuwa Tanzania chini ya uongozi imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan, nchi yetu itakuwa mwenyeji wa jukwaa la pili la utalii wa vyakula wa Shirika la Utalii Duniani kanda ya Afrika. Kwa hiyo tumepata heshima hiyo, tumepata dhamana hiyo, tumepata fursa hiyo ya kuwa mwenyeji wa jukwaa la pili la utalii wa vyakula wa Shirika la Utalii Duniani kanda ya Afrika. Mkutano huo, naomba niwatangazie, utafanyika kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 25 Aprili jijini Arusha, Tanzania. Na mkutano huu ni mkutano muhimu sana. Tanzania ni nchi inayosifika kwa kuwa na vyakula vya asili vya kipekee. Tanzania ilichaguliwa kuwa nchi mwenyeji wa jukwaa hilo katika jukwaa la kwanza la utalii wa vyakula barani Afrika lililoratibiwa na Shirika la Utalii Duniani kanda ya Afrika lililofanyika Victoria Falls, Zimbabwe tarehe 26 hadi 28 Julai 2024. Kwa hiyo katika kanda ya Afrika sisi ni jukwaa la pili. Jukwaa la kwanza lilifanyika Victoria Falls, Zimbabwe, na sasa Arusha, Tanzania. Uamuzi huo ulitokana na ombi la nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuandaa jukwaa hili nchini kutokana na hazina kubwa ya urithi wa utamaduni na vyakula vya asili kutoka jamii mbalimbali tulizo nazo hapa nchini. Ndugu wanahabari, tukio hili linaandaliwa kwa ushirikiano na serikali yetu ya Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, Shirika la Utalii Duniani UN Tourism, pamoja na Basque Culinary Center ya Spain. Watu mashuhuri watakaohudhuria jukwaa hili la utalii wa vyakula ni pamoja na Katibu Mkuu wa Shirika la Utalii Duniani, mawaziri wa utalii kutoka nchi wanachama wa Shirika la Utalii Duniani, Kamisheni ya Afrika na wadau wa utalii kutoka ndani na nje ya Afrika. Vile vile tunatarajia sherehe za ufunguzi wa tukio hilo kufanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, naye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, mkutano huu utahusisha matukio mbalimbali ikiwemo maonyesho ya mapishi ikiwashirikisha wapishi wa mashuhuri na vipaji vya ndani kuonja aina tofauti za vyakula na vinywaji, wanasema food testing.
It's a real honor to be back in Tanzania. As you may be aware, in 2022, we hosted a very important institutional meeting here, which was the Regional Commission for Africa. We brought the ministers of tourism from the region. And equally, today we are proud here with my colleague Sole, representing the Secretary General, for the upcoming event on the gastronomy that the Honorable Minister has very well explained, which is being done in collaboration with the Basque Culinary Center in Spain.
And we are looking forward to hosting this very important event here in Tanzania, especially to put forward the flavors and the cuisine, not only from this wonderful country, but also from the region. I picked already and tasted already some of the food she mentioned, from nyama choma to ugali. So we are waiting and really looking forward to bring the other flavors from the other countries from the region and beyond, and to experience the gastronomy that Tanzania has to offer.
Right.
We are open for any questions that you have, but I also wanted to underscore the important role that Tanzania also holds within the structure of the UN Tourism as one of our executive council member. And it was an honor, as I said, to host the previous edition of the Commission, but also now to come back with something, with another interest, which is gastronomy, and which everybody loves. And whenever we travel, we all get to taste the wonderful food. And we also want to congratulate you, Excellency, and your team on the excellent work that has been done, because we see that in the region, you are one of the countries that has really shown the progress and fully recovered from COVID.
Asante sana.
You managed to grow the numbers by more than 50%, and we see that it's across the country. And for this also, we congratulate you. Also coming in for us. Our journey was seamless, even coming through the airport. We see, especially when it comes to visa facilitation, these are steps that country is taking to welcome more tourists to the destination. And these are the key things that as UN Tourism we continue to support, and we are committed to work with your team to continue that growth that you are experiencing right now. So I will stop here, but be open to take any questions that you may have.
Right.
Thank you.
Asante, asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.